Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abul Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waheshimiwa maulamaa mlioko hapa, ndugu zangu, wazee wangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijaendelea mbele, mwanzo nataka kusahihisha kitu ili mkiondoka hapa msiondoke na fikra ya makosa. Mmekuwa mkisikia sana nikitajwa hapa, naambiwa mimi ni Abdulatif, Profesa Abdulatif. Mimi si profesa. Sijapatapo kuwa profesa. Watu wengi wafikiri kwamba mtu ikiwa anasomesha chuo kikuu basi ni profesa, lakini mimi sikufikia huko kwa sababu elimu yangu mimi ilikuwa ya mwisho ni darasa la saba, na nikafeli mtihani wangu wa darasa la saba, na baada ya hapo sikwenda tena shule. Kwa hivyo nimekwenda vyuo vikuu kusomesha tu, lakini sikusoma. Nimesomesha katika vyuo vikuu vitatu katika nchi tatu mbalimbali duniani, lakini si profesa. Kwa hivyo msiondoke hapa na fikra ya makosa hiyo kwamba mimi ni profesa. Nilikuwa ni mwalimu tu wa kawaida. Na kazi ndio pawa mimi ni kazi rahisi sana na fupi sana. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba kwa sina haja ya kusema sana. Na kwa hakika nimelazimishwa nifanye kazi hiyo kwa sababu nimevamiwa tu hapa nilipokuja, nikaambiwa kwamba utafanya kazi hiyo. Nimejaribu sana kukutua nisifanye, lakini nikashindwa nguvu. Kwa hivyo lisilobudi kutendwa. Naam, na kazi kama nilivyoeleza hapa niliyopewa mimi ni kutoa shukurani tu. Na shukurani hizi kwa hakika, za kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima na kutuwezesha kuja kusanyika hapa ili kumkumbuka na vile vile kusherehekea maisha na kazi za Sheikh Abdillahi Nassir. Sheikh Abdillahi Nassir umri wake mkubwa wote alikuwa akishughulika na kitu kimoja tu, nacho ni elimu. Wakati kumtizama tangu mwanzo kabisa alipoanza kufanya kazi, nafikiri kazi nyingine moja tu aliyoifanya ilikuwa ni kazi ya ukarani. Lakini baada ya hapo kwa muda mfupi, nafikiri kwa kama miaka miwili tu au mitatu, baada ya hapo hakufanya kazi nyingine isipokuwa kushughulika na elimu. Kushughulika na elimu kwa kuitafuta na vile vile kuieneza. Na nimefurahi kwamba nyinyi hapa mlioko Nairobi mmeona kwamba kuna haja na umuhimu kuifanya hafla hii hapa Nairobi. Mbali na kwamba kumekuwa na hafla kama hizi katika sehemu mbalimbali duniani, katika bara la Afrika, bara la Ulaya, Marekani, lakini hii hapa ya Nairobi mimi nimeona kwamba ni hafla ambayo kwa hakika mmeipa haki yake, kwa sababu Sheikh Abdillahi kama tujuavyo alikuwa na njia mbalimbali za kuieneza elimu. Hasa ilipokuja mambo ya teknolojia haya ilitumika sana, ukianza kwa kaseti za audio, kwa kaseti za audio, ukaingia kaseti za video, ukaingia CDs, ukaingia internet. Na teknolojia hii ndio ilimsaidia kueneza kile alichokuwa anakijua Sheikh Abdillahi kwa watu wengine ambao walikuwa mbali na Pale alipo. Lakini kuna mahali pawili tu Sheikh Abdillahi alipokuwa amekaa na kuieneza elimu, napo ni kwao Mombasa na hapa Nairobi, msikiti wa Pumwani Majengo. Na katika mahali kuwili huku, hapa Nairobi ndipo mahali ambapo alitumia miaka yake mingi zaidi kuliko kwao Mombasa. Nafikiri zaidi ya miaka 20 alikuwa na darsa hapa Nairobi, mbali darsa ya tafsiri za Qurani, tafsiri ya Qurani, na kama tulivyoambiwa hapo asubuhi, alikuwa na darsa zile za kila Jumamosi na Jumapili. Kwa hivyo hapa kwa hakika ndio ilikuwa kama ndio chemchemi ya kazi alikuwa akifanya Sheikh Abdillahi. Kwa hivyo tumefurahi sana na familia Sheikh Abdillahi ambayo nimesimama hapa kwa niaba yake. Tulifurahi sana tuliposikia kwamba kutakuwa na hafla hii hapa. Na kama nilivyosema kwamba Sheikh Abdillahi amekuwa akishughulika na kueneza elimu, kwa sababu elimu ndicho kitu cha pekee ambacho ni cha kumkomboa binadamu na kumpa binadamu hadhi yake aliyonayo. Wakati tukikumbuka katika kisa cha Nabii Adam kuumba malaika, kilichomtukuza, kilichompa utukufu Nabii Adam ni kwa elimu aliyokuwa nayo ambayo malaika hawakuwa nayo. Yeye akawa ni bora zaidi kuliko ni malaika kwa sababu ya elimu. Alikuwa anajua ambacho malaika alikuwa hakijui. Kwa hivyo elimu ndicho chombo cha kumkomboa binadamu. Kumkomboa binadamu, maanake elimu mwanzo inakufanya wewe kujijua wewe mwenyewe binadamu ulivyo, kumjua muumba wako na vile vile kuyajua mazingira yako. Bila elimu huwezi hivyo. Kwa hivyo ni elimu ni kitu muhimu sana, na ndicho kitu ambacho Sheikh Abdillahi tangu mwanzo, tangu alipokuwa kijana, aliiona thamani yake na akawa ndio kitu ambacho amekishughulikia katika karibu umri wake wote, kuitafuta elimu na kuieneza elimu. Na hapa tunapozungumza habari ya elimu, hatuna maana ya lazima uweko darasani. Kama nilivyosema katika hafla iliyofanyika Mombasa, darasani nilipokuwa nikiwaambia wanafunzi wangu kwenye chuo kikuu Ujerumani kwamba elimu haipatikani darasani. Darasani unapata miongozo tu ya elimu. Elimu inapatikana nje ya darasa. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya elimu, hatuzungumzi tu kile ambacho unasomeshwa na mwalimu, bali ni kile ambacho vile vile mwenyewe unakitafiti katika maisha yako, katika mazingira yako, ukajua kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini hiki kinafanya kazi hivi. Si lazima uweko darasani. Na ukishakuwa na elimu hiyo, tukiangalia hasa katika wavumbuzi wakubwa wakubwa duniani leo, utaona kwamba si watu ambao walikuwa na elimu kubwa hivyo ya darasani. Elimu yao ilikuwa ni nje ya darasa kwa utafiti wenyewe waliofanya. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya elimu, hatuna maana ya elimu ya kusomeshwa darasani. Kwa hivyo elimu yoyote ambayo ni ya manufaa ni ya mtu kuitafuta na kujifunza na akaweza kuimiliki vizuri. Kwa hivyo kwa machache hayo, na tumia nafasi hii kuwashukuru sana watayarishaji wa hafla hii ambayo ilikuwa ni ushirikiano wa jamii ya wafuasi na wapenzi wa Ahlul Bait hapa Nairobi kwa kushirikiana na Ahlul Bait Center ya Mombasa pamoja na familia ya marehemu Sheikh Abdillahi Nassir. Vile vile washukuru sana Shia Ithna Ashari Jamaat ya hapa Nairobi kwa kuwa wenyeji wetu kuifanya hafla hii kwa kututayarishia ukumbi huu na mazingira mengine yaliyoko katika sehemu hii ili kuyatumia wakati huu. Tunawashukuru sana, na vile vile Tunashukuru sana wanaoshughulika na uenezaji wa hafla hii kwa kupitia mitandao ya kijamii, na hasa shukrani nyingi zende kwa Bilal Muslim Mission ya Kenya, ambayo ndio hao vijana wetu ambao ndio wanaofanya kazi hii, kwa lugha ya siku hizi wanairusha moja kwa moja kutoka hapa. Kwa hivyo kwa machache hayo, nawashukuru tena nyote mliohudhuria, mlioacha kazi zenu. Leo siku ya Jumapili, watu wengi pengine wetu waenda kazini, ilikuwa ni siku ya kupumzika, lakini mmeona kwamba ni dharura muweko hapa kujumuika nasi sote kumkumbuka na kumsherehekea maisha yake Sheikh Abdillahi Nassir. Kwa hivyo tunashukuru nyote sana kwa niaba ya familia ya Sheikh Abdillahi Nassir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.